Wajibu kwetu sisi, ma a'dham, ni lipi kubwa wajibin alaina, lilokuwa ni wajibu kwetu? Akasema a'dhamu wajibin alaina, lilokuwa kubwa zaidi kiwajibu kwetu, tauhidullahi ta'ala, kumpwekesha Mwenyezi Mungu mtukufu. Hii ndio wajibu kwetu sisi. Ma a'dhamu dhambi inda Allah, akajibu a'dhamu dhambi ashirku billahi ta'ala, dhambi kubwa zaidi ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Na shirki ziko wazi, tupo hapo. Kuna shirki shirki, alafu kuna shirki shirki, tupo hapo eh? Shirki shirki na shirki shirki. Tayeb, sio kila shirki inakuwa ni shirki, kwa sababu kuna shirki kwa baadhi ya watu, kwa baadhi ya watu sio nini, sio shirki. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu sote tunajua, kwanza kuabudia ambaye sio yeye. Sawa, unasali msikitini, kutoka msikitini unaenda nyumbani, nyumbani kwako kuna chumba kimoja hakifunguliwi, hicho hangi nani? Hangi mtu, isipokuwa Alhamis kama leo saa 7 kisikia dhana tu pale, Allahu akbar, Allahu akbar, unaambiwa ingie katika chumba, una ubani, uvumba, uji, sijui na nini, haltiti na nini, ukafanya nini? Ukafukize. Kuna maneno ushafundishwa, umeandikiwa, sio karibu. Nimekuja mlinzi wa walinzi, watoto wangu walipita asubuhi wakapigana watoto wao skuli kwenda skuli, mwanangu kabeba kofi. Sasa mbane pumzi yule mtoto aliyopiga kofi nani? Mwanangu. Tupo hapo. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Ya pili, hana hivyo, aliambiwa tu nyumbani kwako tupate bata mwenye pacha asiondoke mtani pako, atafutwe. Mwingine kaambiwa we katika mtaa wako lazima uwe na msikiti japo watu mmoja. Huo msikiti unao, maana yake udumu nao, msikiti ukija ukiuacha tu unauma. Hii ni moja nini? Shirki. Tupo hapo. Halafu na mengine akina John haya hakujificha kuabudu ambavyo havipasi kuabudiwa, maana yake wakatafuta masanamu wakatengeneza. Ama shirki ambayo tunatangaziana mitaani hii kidogo tunakuwa tunapigana sana. Tupo hapo eh? Kwa sababu kuna watu pindipo mmejiamulia, mimi kila Jumanne nifunge mwenyewe, tumeamua hivi, nifunge Jumanne, ni siku niliyochagua mimi, inakuwa nini? Mbona msemi? Wengine tafsiri kwamba ni shirki. Tupo hapo. Basi nimeweka mwenye kile ifikapo la asili mwenyewe na sura yangu kul wallahu nisome mara 100. Wanakuuliza kwa nini ukafanya la asili usifanye dhuhuri? Ndio kwa nini hiyo? Shirki. Hiyo tutapigana mpaka tufe. Hiyo sio shirki, ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Kwa sababu kuna watu wameamulia kwamba mimi ikifika saa 9 jioni nile na usiku sitaki chengine. Wapo hao. Kula saa 9 kila siku, shirki si shirki? Kwa nini usile saa 7? Maamuzi yangu eh? Hivyo ndivyo inavyoenda. Kwa hiyo tufahamu nini shirki, kwa halafu tufahamu shirki shirki eh? Kwa hiyo itakuwa hiyo yao ni shirki shirki. Tupo vizuri. Hiyo ndio hali halisi ilivyo. Na wengine wamejipangia, wazee wetu wamefariki, kila Ijumaa mimi naenda kaburini kwa baba kumtembelea. Nini hiyo? Shirki, au sio? Sivyo. Halafu babangu mimi ni mcha Mungu, kufika pale nikasema hivi, ya baba nimekuja. Nasikia maneno yangu? Ya baba nimekuja, bwana, nina shida yangu, lakini fikishia salamu zangu kwa Allah. Nini hiyo? Museme hivyo. Sivyo najafunga msikiti hatoki mtu mpaka saa 10. Tupo. Nimeenda kaburini kwa mtu kafanya nini? Kisha kufa. Kufika pale, assalamu alaikum ya ahla diyar almu'minin wa inna insha Allah lalahiqun, akasoma mwenyewe ukafanya kila kitu. Nikasoma cha kusoma kul Allahu 50 zako peke yako hizo, hakuna mshirika. Babangu ninakupenda. Kumaliza kwa vile mcha Mungu na husni dhanni kwako, ya baba nimekuja, shida yangu kwa Allah, Moja, mbili, tatu. Naomba salamu zangu.